Oh, mwalimu, nifanye nini? Mvua zimenyesha kwa muda wa wiki nzima sasa na mke wangu amegoma kabisa kulala na mimi.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, ili shetani asipate nafasi akawajaribu kwa kukosa kiasi kwenu.
Oh, ni kweli mwalimu. Na je, ikiwa hataki kufanya kabisa kwa wakati huo itakuwaje?
Mke na ampe mume wake haki yake, vile vile mume na ampe mke wake haki yake.
Mwalimu, na je, ikiwa hataki kabisa kuguswa?
Mume hana amri juu ya mwili wake, wala mke hana amri juu ya mwili wake.
Mwalimu, itapendeza sana kama utaongozana na mimi. Nimenyimwa unyumba kwa muda wa siku 3 sasa, sijapewa. Yafaa uzungumze na yeye. Nahitaji kupewa, nahitaji unyumba. Ni sasa tunaweza kwenda ukazungumza naye.
Rudi nyuma, e shetani, maana umekuwa kikwazo kwangu. Twendeni mpaka Galilaya, maana huko tunasubiriwa na makutano.
Oh, ni kama ameghafilika. Mwalimu hakupendezwa na swali hilo.
Hana lolote. Shetani mkubwa huyu, anapenda uzinzi kila wakati.